Ya Friends of Batuli ni kundi ambalo linaigusa jamii kwa ukaribu zaidi, haswa makundi yanayoishi katika mazingira magumu. Kuna watoto yatima na watoto wanaoishi mtaani. Sasa tumefika leo hapa kituo cha Good Hope Kiwawa kwa ajili ya kuwasaidia mambo machache ambayo tunaweza yaliyoko ndani ya uwezo wetu. Kwanza tumefika tumekuta wana changamoto moja ya masinki yao ya maji taka kujaa. Sasa tumefika na gari, tumevuta chemba mbili. Tumevuta chemba ya kwanza na ya pili, hiyo changamoto tumeitatua. Lakini sehemu kama hii, kwa sababu hawa ni watoto yatima, wana changamoto mbalimbali. Kuna watoto wanaosoma, kuna watoto pia wanahitaji mavazi, wanahitaji chakula. Tumefika sisi na chakula, tumekuja na gunia moja na nusu ya mahindi, tumekuja na mchele, tumekuja na sabuni, tumekuja na mafuta ya kula kwa ajili ya kuwasaidia hawa watoto. Naiomba jamii. Kuna jamii, kuna watu wana uwezo sana, hawajui hata kupeleka wapi pesa. Wasisherehekee kupokea mwaka mpya wakiwa majumbani tu, waisogelee jamii yenye uhitaji kama haya makundi ya watoto yatima na watoto wanaoishi katika mazingira magumu, wawasaidie, kwa sababu hawa nao ni watu kama sisi, wanahitaji kupata haki sawa kama tunavyopata sisi. Hivyo tunaomba jamii isogelee haya makundi, iwasaidie kwa namna yoyote, kwa mavazi na kila namna mnavyoweza, kwa sababu hawa watoto wanasoma, wanahitaji sare, wanahitaji vifaa vya darasani vya kujifunza, wanahitaji vitu mbalimbali. Tunajua kabisa mwenye kituo hana uwezo wa kumudu kuwapatia vitu vyote. Hiyo tunaomba watu wenye uwezo, serikali pia, watumishi wa serikali wana uwezo, wanaweza kuja kuwasaidia, lakini pia hata mashirika ya dini na mashirika ya watu binafsi wafike wawasaidie hawa watoto. Watoto hawa ni wa kwetu, hawa ndio marais watarajiwa, hawa ndio viongozi watarajiwa. Hivyo wakiwezeshwa wanaweza, inawezekana wakaweza kuliko hata hawa tunaoishi nao katika majumba yetu. Asante.
Jina naitwa Bel Sante, ndio mkurugenzi wa kituo cha Good Hope. Ya leo ni furaha sana Friends of Batuli ametutembelea, na pia imekuwa ni mara kwa mara kwa kutembelea, kwa tumekuwa ni watu wa karibu sana. Na kituo chetu kweli kina watoto 40 na watoto 23 wako bodi na watoto 17 ndio wanakaa kituoni, wanaenda shule kwenda na kurudi, na watoto wetu wote wanasoma shule za private. Na kweli lakini pia mambo ni mazuri, lakini sana changamoto ni ndogo ndogo tunazokumbana nazo, ikiwemo labda stationery, vifaa vya shule, madaftari. Lakini kwa ujumla vitu vingine kuhusu chakula, kweli tuna watu wana supply chakula, kwa kweli mambo yanaenda vizuri. Kweli wito wangu wa jamii, napenda kuambia watoto yatima sio kazi ya mtu mmoja, watoto yatima ni kazi ya kila mwanajamii. Kwa hiyo tujitahidi kusaidia watoto yatima na watu wanaishi katika mazingira magumu kadri tunavyobarikiwa. Kwa sababu ukiangalia kama mimi ni kijana mdogo sana, lakini naweza nikaona nafanya kazi kubwa sana. Umeona, kwa sababu kulelea familia ya watoto wengi hivi na pia nasoma napata huduma vizuri, inakuwa ni sio kazi rahisi. Kiukweli kitu ambacho kilinigusa mpaka nikaanzia kulelea hichi kituo cha watoto yatima, kwanza naweza kusema hichi baba ndo alianzisha hichi kituo, lakini kwa bahati mbaya baba aliweza kafariki. Lakini alipofariki ikabidi mimi kama mtoto, kwa sababu nilikuwa na idea pia experience nilikuwa nayo, ikabidi niweze kuendesha kusaidia watoto.
Majina naitwa Batuli Kisaya, ni msemaji wa kundi la Friends of Batuli. Kundi letu limejikita katika harakati za kijamii. Tumekuwa mara nyingi tukigusa jamii katika makundi maalum. Lakini tumeisha kutana na changamoto nyingi. Kama mimi binafsi nimeshakutana na changamoto ya kukaribia kupoteza hata uhai wangu, lakini namshukuru Mungu, pamoja na changamoto ile sikukata tamaa. Niliendelea bado kuhamasisha kundi langu, kuhamasisha jamii na kufikia vituo vingi kadiri tulivyobarikiwa. Changamoto niliyokutana nayo ni changamoto ambayo sitaweza kuiweka wazi sana, lakini vyombo vingi vilishaifanyia kazi, ikafika mikononi mwa polisi, lakini ikawa inaendelea bado iko katika uchunguzi. Na baada ya changamoto hili nimeendelea kufanya harakati zangu katika kuhakikisha kwamba naigusa jamii. Siku ya leo tumefika katika kituo hiki cha Good Hope. Tumekuja kuzibua chemba mbili ambazo zilikuwa zimejaa. Sasa tukaona ni mazingira hatarishi kwa watoto kama hawa, wanaweza wakapata magonjwa ya mlipuko ama UTI. Kwa hiyo tukaona mimi na marafiki zangu tufanye organization ili tuweze kuja kuzibua haya mashimo. Kwa hiyo tumezibua mashimo mawili pamoja na kuwapa msaada katika kituo hiki wa chakula. Tumekuwa tukifanya hivyo kwa sababu malengo ya kundi letu ni kundi la kijamii ambalo lina malengo mengi, kama utaweza kufanikiwa kusoma katiba ya Friends of Batuli. Kwa hiyo tulikubaliana utaratibu wetu katika hisa zetu tuhakikishe tunatoa asilimia hisa zetu na kugusa haya makundi maalum, kwa sababu wale watoto wanahitaji faraja, wanahitaji upendo, wanahitaji pia jamii wasogelee.
Wakutane kwenye mitandao, wafanye vitu ambavyo havihitajiki ndani ya serikali.
Tuiguse hii jamii, tuhamasishane, maana jamii za watoto wenye uhitaji ni nyingi. Kwa hapa Arusha kuna vituo vingi sana, basi tukaifikia hii jamii kwa pamoja. Kwa hiyo wana Arusha wote, Tanzania, Watanzania wote tunaomba muhamasishane kwa kidogo ulichobarikiwa. Sio lazima uwe tajiri, sio lazima uwe kiongozi fulani ndio uweze kufanya kitu fulani. Hapana, ni jamii iliyokuzunguka, mnaweza mkakaa mkaongea mkasema tufanye kitu hichi na kikakubalika. Kutokana na kauli mbiu yetu kwamba saidia jamii yako kadiri ulivyobarikiwa, tukajichanga kama marafiki, tukaona kwa nini tusitatue hiyo changamoto. Tukatatua changamoto, chemba mbili zilikuwa zimejaa, tukaleta gari la maji taka likavuta, lakini vile vile tukawaletea gunia la mahindi, mchele na mafuta pamoja na sabuni.